Sikia tu Biblia imevyoandika. Anasema nitafungua malango nayo hayatafungwa tena. Ndivyo ilivyoandika hivyo. Mungu anapoyafungua hayatakiwi yafungwe tena. Yakifungwa tena maana yake na kazi nyingine ya kuingia tena kuanza kupambana. Wakati natakiwa nende nikachukue, mimi naanza tena upya kuanza kupambana. Kwa hiyo ina maana ya kwamba tutakapoenda leo kuvunja hayo malango, tutaamuru ya kwamba kamwe yasifungwe tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunazungumza juu ya mwaka wa vita. Tukisema tu kwamba huu ni mwaka wa vita, lazima tujue kwamba tunapigana na nini. Hatuwezi kusema tu kwamba huu ni mwaka wa vita na Mungu ametupa nini? Ametupa mstari Isaya 54 mstari wa 15 na 17. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka mbele yako. Wataangukaje mbele yangu? Yaani itatokeaje? Itokeaje waanguke mbele yangu? Lazima nijue ya kwamba once nitakapovunja malango, once nitakapoangusha yale mageti, obviously lazima waanguke mbele yangu.
Amen.
Wataanguka mbele yako. Okay. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Itakuwaje ili isifanikiwe? Nitakwambia. Kila ulimi utakaoinuka juu yako utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Sasa nimekwambia kitu cha kwanza, hii ina maana ya kwamba kuna vita kati ya malango ya kuzimu na nini jamani? Na kanisa. Jambo la pili, Mungu amekusudia kulijenga kanisa lake kwa nia, kwa lengo, kwa kusudi la kupambana na malango. Hebu sema kwa nia, kwa kusudi la kupambana na malango.
Kwa nia na makusudi ya kupambana na malango.
Najua wengi wameshacheza mpira, iwe wa netball iwe wa football, na tumezoea kusema mara nyingi sana kwamba beki maana yake nini? Defense, au mlinzi, si ndio? Kazi yake ni kudefense, kulinda. Analinda nini?
Lango.
Lango, si ndio? Okay. Okay, analinda lango ili lisifanyeje? Ili lisifanyeje? Lisishambuliwe. Okay, lisitwaliwe, lakini pia lisishambuliwe, lisifungwe, si ndio jamani?
Ndio.
Kibibilia kanisa mara zote, hebu sema mara zote, wao ni washambuliaji.
Mara zote.
Bado hujanielewa vizuri. Mara zote, maana Biblia inasema hapa ya kwamba nami nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayatafanyaje?
Hata
Maana yake nini? Malango ya kuzimu ni defense, ni mabeki. Hawa ni watu ambao wako langoni wanazuia goli lisiingie. Kanisa mara zote kazi yake ni kushambulia. Hebu sema kushambulia.
kushambulia.
Ndio Mungu alivyoumba, alivyo design kwamba kanisa mara zote liwe linashambulia. Lakini badala yake leo kanisa limekuwa kazi yake ni kuzuia badala ya kushambulia. Maombi yanayoombwa na watu wa ndani ya kanisa ni Ee Mungu tuepushe, Ee Mungu tulinde, hatari inakuja. Kazi yetu ilikuwa sisi ni kushambulia. Kibibilia kushambulia maana yake nini? Kuamuru kwamba goli litokee, kuamuru kwamba Mungu hili hapa litokee, hili hapa litokee, hili hapa litokee, hili hapa litokee. Lakini leo kama kanisa tumekuwa kazi yetu kunyata namna hii kwamba isitokee tukashambuliwa, wakati kazi ya golikipa sio kushambulia. Kazi ya golikipa ni nini jamani? Kulinda mlango, kuzuia. Kazi ya gate. Okay, sawa. Wangapi ni wakandarasi hapa? Hamna hata mmoja. Aha. Okay. Sasa unajua sijui kama wengi wamepita chuo cha ardhi kule, lakini kikawaida hili gate linasogeaga, lango linasogeaga.
Okay.
Kiasili kabisa lango halisogei.
Linabaki pale pale lilipo, wanaita immovable. Maana yake alisogei pale lilipo, kazi yake ni kukaa pale pale kulinda namna hii. Lakini leo malango ndio yamekuwa yanakuja kushinda, kufunga magoli, kushambulia, ambapo si uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu, kanisa sisi tulipaswa tuwe washambuliaji, hatukupaswa tuwe defense, tulipaswa tuwe offense, washambuliaji. Leo shetani ndio amekuwa mshitaki, wakati sisi tulitakiwa tuwe ndio washitaki. Kwa nini imetokea hivyo? Kwa sababu tumebadilisha kitu ambacho kitakiwa kifanyike kwenye maisha yetu. Kama kanisa, napoingia kwenye maombi, maombi yangu ili nione yamefanya kazi, ili nione nguvu ya yale maombi yangu, ili nione nguvu ya yale maombi yangu, ili nione nguvu ya nini jamani?
Yale maombi.
Mimi nataka tuangaliane sisi huko. Ninashangaa tu watumishi wenzangu ambao walitakiwa wanisaidie kwenye vitu kadhaa, yaani hawafanyi ile kazi inayostahili yani. Unajua, tusidraw attention ya watu. Nyinyi watumishi mtakiwa muelewe kitu gani cha kufanyika. Jana mpaka nilimuita Stuart, sasa nikamkabidhi kazi, lakini naona kama amechomoka, yupo hapa. Jana nilikupa kazi, hujaifanya kazi nilipokupa jana. Kwa hiyo kama kanisa tutakiwa sisi washambuliaji. Hebu sema washambuliaji.
Washambuliaji.
Sema washambuliaji.
Washambuliaji.
Sema washambuliaji.
Washambuliaji.
Tunatakiwa tuwe washambuliaji, sio wazuiaji. Kuzuia kwa lugha rahisi kimpira, tunajihami. Tunatamani kwamba defenders, tunajihami kwamba dakika 90 zifike haraka haraka mpira uishe kabla hatujafanyaje, hatujafungwa au goli hazijarudishwa kuwa draw. Ndio maana unaona zikibakia kama dakika 10 15 wanarudi nyuma, wanaanza kudefense. Hatutakiwa kuwa hivyo. Mara zote tutakiwa tuwe washambuliaji. Kikawaida ukimshambulia adui yako mfululizo, nini kinatokea kwake? Anakuwa confused, ananyosha mikono. Hataweza kujipanga. Lakini mara zote kanisa tumekuwa sisi kazi yetu ni wazuiaji. Maombi yetu yamekuwa ni ya kuzuia badala ya kushambulia. Ndio maana
Tumepaki basi. Tumepaki basi.
tumepaki basi. Ndio maana kikanisa, kanisa lolote ambalo halina maombi ya vita ni sawa na kanisa ambalo limekufa. Hata kama linaitwa kanisa, limekufa. Yaani mnaingia kwenye ibada unatoka hata kapepo kamoja akaja kapiga kelele, hata mtu hajatikiswa kwamba nimepokea uponyaji, kuna kitu kimepita, maana yake limekufa. Ndio maana utasikia utaingia kwenye kanisa mwaka mzima hujasikia hata siku moja wakizungumza juu ya malaika, hata kumwamuru au kumtuma malaika. Maana hao ni watumishi wetu. Yaani huwezi kusikia wanaamuru malaika kwamba nenda kafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Nani sasa wanaofanya hayo mambo wakati kibibilia malaika ndio watumishi wetu? Ndio maana tunaona kupigana sisi ni kazi ngumu kweli. Hatufanyi sisi, sisi tunaamuru tu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe angalia Musa alipokwenda kwa Farao, Musa alikuwa anazuia au anashambulia?
Anashambulia.
Ingawa umejibu, lakini nataka nikufafanue kwa nini alikuwa anashambulia. Anakwenda na fimbo, si ndio? Ile fimbo anaiachilia inakuwa nini? Nyoka. Farao anaamua kufanyaje? Kuzuia. Hebu sema kuzuia.
Kuzuia.
Na yeye anaita wachawi wake, wanafanyaje? Wanaachilia fimbo zinakuwa nini jamani?
Inakuwa nyoka.
Alafu yule nyoka wa Musa anafanyaje?
Anaomeza.
Anazimeza zile. Ndio kanisa lilitakiwa liwe hivyo. Ndivyo mimi na wewe tulivyotakiwa tuwe hivyo. Badala yake sisi tumekuwa tunamwacha shetani ndiye anafanya, alafu sisi tunafanyaje? Tunazuia. Opposite side. Okay, sasa tufanyeje? Ndio tunakuja sasa. Tutakuwaje washambuliaji badala ya wazuiaji? Hebu sema, mtakuwaje mshambuliaji badala ya mzuiaji?
Itakuwaje mshambuliaji badala ya mzuiaji?
Kesho. Sema kesho.
Nitakuwaje mshambuliaji badala ya mzuiaji?
Ya mzuiaji.
Lakini jambo la tatu, la nne, la kwanza nimesema nini? Kuna mapambano kati ya kanisa na nini? Na malango ya kuzimu.
Malango
Jambo la pili, Yesu Kristo amelimodify, amelibuild, amelijenga kanisa lake katika mfumo wa kwamba linapigana na nini? Na malango. Amen. Jambo la tatu, maana yake nini? Kanisa ni washambuliaji na malango ni wazuiaji. Hebu sema wazuiaji. Ndio maana unaweka gate mbele ya nyumba yako, gate ile kubwa ile mbele ya nyumba yako, kuzuia mtu asifanyeje, asiingie chumbani kwako.
wazuiaji.
Lakini gate umeliweka wapi? Kule kabisa kule, ambapo kutoka kwenye ile gate anakuja kwenye gate jingine la nyumba, aje kwenye gate jingine sasa la chumbani, unamzuia asiingie. Mageti kazi yake ni kuzuia. Hayakuumbwa au kutengenezwa kushambulia, lakini sisi tumebadilisha yale matumizi. Kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema nitakuwa mshambuliaji katika jina la Yesu Kristo.
Nitakuwa mshambuliaji katika jina la Yesu Kristo.
Ndio maana Mungu anatuequip, anatuvika silaha zake zote ili tuwashambuliaji. Na leo tunaenda kumshambulia shetani, nakwambia.
Amen.
Leo tunaenda kushambulia mageti leo.
Amen.
Lazima yatafunguka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hebu sema lazima yatafunguka.
Lazima yatafunguka,
Na yakifunguka hayatakaa yafungwe. Hebu sema hayatakaa yafungwe.
hayatakaa yafungwe.
Sasa msimuone Stuart, simaanishi kwamba nimemtaja Stuart ndio peke yake tu. Kwa hiyo katika kipengele cha nne, hebu sema kipengele cha nne.
Kipengele cha nne.
Cha nne.
Cha nne.
Kanisa haliendi kupigana lenyewe ila kwa msaada wa Mungu. Hebu sema kwa msaada wa Mungu.
Kwa msaada wa Mungu.
Kwa sababu kwenye kile kipengele cha tatu tumepoteza nini? Tumepoteza mamlaka. Tumekuwa wazuiaji badala ya kuwa washambuliaji. Tumepoteza ile mamlaka iliyopewa. Biblia inasema hivi, nami nakwambia wewe ndiwe Nehemia, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Mstari wa 19, nitakupa funguo za ufalme wa nini jamani? Tuko pamoja au hatuko pamoja? Niliposema kesho simaanishi kwamba nimemaliza ibada ya leo. Mpaka mwalimu amefurahi. Maana sasa amesoma saikolojia ya watu wengi walijua niliposema kesho maana yake ibada imeisha, tuingie kwenye maombi. Mimi nimesema hicho kipengele tutazungumza nacho kesho. Kujua ya kwamba tumerudije kwenye ule ukuu na utaalamu wa kuwa sehemu ya Mungu kama Mungu alivyokusudia. Anasema nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Mstari wa 19. Na lolote, ukisema na lolote. Yaani unajua Biblia ilivyo hazina, haisemi na kitu fulani tu na kitu fulani, na lolote. Hebu sema na lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Kulia duniani.
Kibibilia Mungu aliposema kwamba nitakupa, hebu sema nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, maana yake unapewa mamlaka, unapewa uwezo wa kufungua funguo za ufalme wa nini jamani? Geti limefungwa, napewa nini jamani? Za kufanyaje? Alafu nikilifungua, nani analifunga tena akanifungue nazo mimi? Ndio maana kwenye Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unasema nami nitafungua hayo malango na wala hayo malango hayatafanyaje? Ndiyo tunatamani hivyo kwenye maombi yetu. Yaani huyu binti nilimsimamisha, bahati nzuri mume wake amekuja. Okay. Mume wa Rita. Are you there? Ah, upo kumbe. Okay, kuna mic yuko karibu na wewe hapo. Nataka ujibu maswali yangu. Yusufu amepotea sasa hivi yupo. Yusufu, okay. Vipi mambo yameharibika kidogo?
Hapana.
Hajaharibika. Eh?
Hapana.
Hapana, maana yake nini? Yaani nyumbani hali haijabadilika. Maongezi na mke wako na nini? Jana kuamkia leo.
Imebadilika.
Kuna tofauti?
Ndio.
Tofauti gani?
Tuko tu sawa, tunaelewana.
Bwana, wewe kabila gani? Tofauti gani ilivyokuwa mwanzoni kabla maombi na sasa? Unajua nimemwambia kabila gani? Anaona aibu, unajua kueleza. Yaani hicho ndio Tanzania tumepungukiwa nacho. Aibu nyingi kujieleza. Kuna watu ambao wanataka wapone na wao, si ndio?
Ndio.
Okay. Ulikuwa ukimgusa mke wako anarusha ngumi, anataka kwenda sebuleni kuangalia TV na nini. Usiku wa jana ilibadilika hiyo hali. Anaangalia chini. Wewe ni Mwarusha?
Ndio.
Ndio maana basi kaa chini tu. Na kusamehe kwa sababu ya hilo. Okay. Mimi nitaeleza, mke wako of course ashatoa ushuhuda hapa, ashaeleza. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Sasa nilimwomba Mungu hivi ya kwamba kile ninachofundisha kitimie. Yaani kwa mfano ninapomwombea yule binti, ile geti limefunguliwa lisiwepo la kufungwa tena katika jina la Yesu Kristo. Ndio nilichotaka kumaanisha.
Amen.
Nimemwombea Ibra, kile kilichofunguliwa kisifungwe tena.
Amen.
Maana ile hali isijirudie nini tena. Unajua kadri Mungu anapokupa ufunuo ni mwamba, na wewe lazima ujue jinsi ya kuomba yale maombi. Maana unamwambia Mungu hivi, Mungu ninaomba leo mageti yangu yafunguliwe na yasifungwe tena. Maana mlango ukifunguliwa kwa ajili ya ajira, nakwambia usirudi, usiende na kurudi tena. Ukienda umeenda katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jambo tunaloliona la nne ni kwamba kanisa halipigani vita lenyewe, lakini kwa uwezo wa Mungu. Ndio maana unapewa ufunguo, unapewa kila kitu cha kukusaidia, kila kitu cha kukuwezesha, msaada wote wa kuteka baraka zako zote kwenye maisha tuliyonayo. Jambo la tano, hakuna kitu ambacho Mungu anafanya duniani isipokuwa mwanadamu amefanya. Hebu sema isipokuwa mwanadamu amefanya. Ndio maana nilikuja kuelewa kwa nini watu wengine wanatoaga amri kana kwamba ni Mungu na vitu vinafanyika. Musa, Mungu alimwambia kwamba nitakufanya kuwa nani jamani? Mungu kwa Farao. Unakumbuka mstari? Wangapi wanajua hicho? Watu wengine wanajua sasa wataangalia vibaya watumishi wa Mungu. Kibiblia Biblia inasema hivi, Mungu alimwambia Musa, nitakufanya kuwa Mungu kwa nani? Farao. Aisee, hilo neno nalipenda. Na nilifuatilia kwenye Biblia nikaona maana yake. Nikaona jinsi ambavyo tumepoteza mamlaka kwa kiwango cha juu sana. Sana ya tumepoteza mamlaka. Ndio maana Biblia inasema lolote nitakalolifunga, hebu sema lolote nitakalolifunga mimi Nehemia hapa duniani litafungwa na wapi?
Lolote mtakalolifunga mimi nasi hapa duniani litafungwa mbinguni.
Yaani ni mimi tu ndio nikifunga na mbinguni nafanyaje?
Litafungwa.
Sio kwamba Mungu anaanza kufunga mbinguni ndio duniani nafanyaje? Anasema lolote nitakalolifunga hapa duniani na mbinguni nitafanyaje?
Litafungwa.
Maana yake Mungu ameachilia mamlaka juu yangu. Maana yake Mungu hafanyi jambo lolote isipokuwa mimi nimefanya kwanza. Okay, ngoja niseme na wewe kwa lugha hii. Unaona hakuna kitu ambacho kilifanyika isipokuwa kwanza mwanadamu. Wana wa Israeli walipofinywa, walipolia kilio cha kuhitaji msaada, ndipo Mungu akafanyaje? Akawashushia msaada. Musa asingeenda kwa Farao kumwambia kwamba hawa watu tunataka tutoke twende tukampe Mungu sadaka. Farao angeendelea kuendelea kuwatesa, si ndio? Asingesikia. Musa asingenyoosha fimbo yake kubadilisha yale maji yote ya Misri kuwa damu. Mimi nakwambia Mungu asingefanya. Musa aliponyoosha fimbo kwenye maji, yale maji yakabadilika kwa nini? Kwani Musa ndiye alibadilisha kwa damu? Lakini yeye ndiye mwenye maamuzi ya kubadilisha kwa damu. Wakati wanavuka kwenye bahari ya Shamu, Musa alifanyaje? Alipiga, si ndio? Okay, wakati Mungu anakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, labda nikwambie hapo utanielewa vizuri. Alisemaje? Nitamfichaje nani? Abraham rafiki yangu. Nawezaje mimi kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora Bila kumjulisha. Toka wewe kwenye nchi ya baba yako na mama yako kule Iraki kule Uru wa Kaldayo kule kwa mzee Tera, nenda katika nchi nitakayokuambia. Akaenda akafika kwenye eneo kubwa zuri, akaambia Lutu, sikiliza, inabidi sasa tuachane, chagua wewe bonde lile zuri au uende huku nakokwenda mimi. Sema mimi nataka ile bonde ile. Wapi? Sodoma na Gomora. Maana lote lilikuwa chini ya miliki ya nani? Ya Abraham. Mungu anasema hivi, nitaendaje kuangamiza Sodoma na Gomora kabla ya yule mwenye Sodoma na Gomora kumwambia? Unafahamu kule kwenye Zaburi ya 116 mstari sijui ni 15 anasema mbingu ni mbingu za Mungu na nchi nimewapa nani? Wanadamu. Okay. Pamoja nayo akamwambia Abraham, akamwambia hivi kweli ukikuta watu 50 ambao ni wakamilifu hivi utaangamiza kweli? Akasema sitaangamiza. Mungu akaja. Alikuwa na maamuzi ni nani? Abraham. Akarudi. Hivi ukikuta watu 45 kule utaangamiza? Mungu akasema sitaangamiza. Yaani kuangamiza kwa Mungu kule kunategemeana na Abraham. Halo. Ukikuta watu 40, Abraham alishia watu wangapi? Wangapi? Sio 10. Wangapi? Umesoma Biblia yako vizuri? Mmoja. Hiyo anakupa homework, maana tuna muda wa kufuatilia, utaenda kusoma wewe mwenyewe. Lakini Abraham alipoishia katika hiyo namba ambayo nakuuliza kesho kwamba ni watu wangapi? Alipoishia kwenye idadi ya wale watu, Mungu akawa anasubiri, hakwenda chini hapo. Ile idadi ya wale watu haikufikia idadi ya wale watakatifu walioko kule. Kumbuka kule alikuwa hapo Lutu, alikuwepo mke wake Lutu wa pili, alafu watoto wa Lutu walikuwa ngapi? Kweli kanisa hili lina neno la Mungu kweli kweli. Watoto wa Lutu walikuwa ni wangapi walioingia naye Sodoma na kule Gomora?
Wawili.
Walikuwa ngapi? Okay. Hiyo ni homework ya kesho. Kesho mtanijibu maswali hayo yote mawili. Amen. Idadi ya watoto wa Lutu, lakini pia Lutu aliishia watu wangapi? Maana hayo yote yanaendana pamoja. Yaani ili ujue kwamba Lutu aliishia watu wangapi, lazima ujue idadi ya kina Lutu, familia ilikuwa watu wangapi. Maana ndio walikuwa watakatifu peke yao. Mimi na challenge watu, maana watu wanajibu lakini sasa hawana uhakika kwenye neno la Mungu. Mtu angekuwa na hakika kwenye neno la Mungu angesema kwamba idadi yao ilikuwa hii na Abraham alishia idadi hii. Yaani idadi ya wale wa kina Lutu familia, maana ndio watakatifu walikuwa wanazungumziwa. Angefikia idadi ya kina Lutu, mimi nakwambia Sodoma na Gomora pamoja na uovu wake usingefanyaje? Isingeangamizwa. Isingeangamizwa. Angalia wakati Musa alipokuwa pale juu kileleni mlimani, wakati Joshua anapigana kule na jeshi la Waamaleki, hebu sema Waamaleki.
Waamaleki.
Wakati anapigana kule, Musa alikuwa akishusha mikono, nini kinatokea?
Anapigwa.
Kwa hiyo maamuzi ya ushindi ambao Mungu anauachilia ulikuwa unategemeana na nani? Musa. Nataka nikupe mfano, nikwambie hivi, Mungu hafanyi kitu chochote hapa duniani isipokuwa wewe umefanya kwanza, alafu ndiye anafanya. Vitu vingi sisi hatutoi maamuzi yatakayosababisha Mungu yamdhuru kule, alafu na yeye aachilie katika jina la Yesu Kristo. Leo tunataka tuvunje mageti ya kuzimu, mageti ya kuzimu. Tuko jambo la tano, Mungu hafanyi jambo lolote isipokuwa mwanadamu amefanyaje? Amefanya. Bwana asifiwe sana. Jambo la sita, sisi tunapigana lakini tumeshashinda. Hebu sema tumeshashinda. Tumeshashinda.
Tumeshashinda.
Tumeshashinda.
Tumeshashinda.
Ukisoma kwenye Zaburi ya 115 mstari wa 16. 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Mtumishi Nathan.
Neno la Mungu linasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amewapa wanadamu nini jamani? Nchi. Inakuwaje leo kwenye Wakorintho kule anasema kwamba shetani ni mungu wa dunia hii, wakati Mungu amewapa wanadamu nini jamani? Nchi. Kesho tutaangalia hayo mambo yote, lakini leo wacha tushughulikie malango ya nini jamani? Ya kuzimu. Hebu sema malango ya kuzimu.
Malango ya kuzimu.
Tunataka leo tuyapige katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunataka leo tuyachape, tuyavunje katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila lango la kuzimu lililoko mbele yako leo tunataka tulivunje katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lazima tufike mahali tumiliki malango ya nani jamani?
Ya adui zetu.
Ya adui zetu. Maadui zetu wenyewe ni wakina nani? Magonjwa. Magonjwa ni malango ya kuzimu. Majini ni malango ya kuzimu. Umaskini ni malango ya kuzimu. Kufilisika ni malango ya kuzimu. Kila kizuizi cha maisha yako mbele yako ni malango ya kuzimu. Nataka leo tuvunje hayo malango ya kuzimu, alafu yasifungwe tena. Maana yakishafunguliwa namna hii, tukiingia kila kitu kinafanyika, tunachukua hazina zetu zilizoko kule gizani. Lakini sasa ikifungwa tu hatuwezi kunani tena. Kwa hiyo tunataka tuyavunje na tuweke muhuri au mnara pale kwamba yasifungwe tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unajua je, kitu kinachoenda kufanyika? Kuna vitu ambavyo kwa muda mrefu nilikuwa nimevikosa, ulikuwa umevikosa. Leo mageti yakifunguliwa namna hii, tunakwenda mpaka kwenye hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri tunazichukua. Lakini uhakikisha kwamba huku nyuma umeacha ulinzi ya kwamba malango yasifanyeje. Malaika ndio kazi yao kuhakikisha kwamba malango hayafungwi. Hujanielewa bado? Ukienda kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 12 unakuta habari pale za Petro na malaika. Baada tu ya Petro kupigwa bavuni, yule malaika alipoingia kule ndani, alipomwambia vaa sasa nguo zako usitoke ukiwa kama mfungwa bwana, lazima utoke ukiwa kama mfalme. Alipovaa nguo zake na viatu vyake na kujifunga mshipi kiunoni mwake, akaambia sasa twende zetu. Akafungua lango la kwanza, ile lango alikufungwa tena. Kwa nini? Malaika ndiye alilifungua. Akaja akafungua lango la pili, halikufungwa tena. Kwa nini? Malaika ndiye alilifungua. Akaenda kwenye lango kuu la tatu, gate kama la pale nje. Hivyo kulikuwa ni malango ya chumbani na hapo sebuleni. Sasa akaenda kwenye geti kuu sasa la nje. Lenyewe lile halikusubiri lifunguliwe, lilijifungua lenyewe katika jina la Yesu Kristo. Itokee kwangu na kwako leo hii katika jina la Yesu Kristo. Hata kama yako malango 12, na kwambia hivi, yako malaika atakayofungua na hatajifunga tena. Lakini hilo la mwisho lijifungue lenyewe katika jina la Yesu Kristo. Geti la mwisho ni lipi? Lile wanalosema kwamba steering akiwawa leo auawe picha ishe katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Leo auawe picha ishe. Ile geti kule, lango kule. Kuna wengine wanajua ninachokizungumza, lakini leo tunataka sasa tukifanye kionekane dhahiri sasa. Alafu baada ya hapo tuingie tuchukue hazina zetu za gizani. Ninapenda sana hiyo. Ninapenda sana watu wanaojua kuconnect hiyo. Lazima nisome kwa heshima yenu, lakini yaani kwa kuheshimu hawa jamaa ambao wamenipa mpaka mstari, lazima nilisome hilo neno. Amen.
Amen.
Hawa ni watu wakuu sana hawa. Ile Isaya ule mlango wa 60 ukianzia mstari wa kwanza sema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuangazia juu yako. Tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika mataifa, lakini Bwana atakuangazia juu yako na utukufu wake utaonekana juu yako. Mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujilia mwanga wa mapambazuko yako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakusanyikia kukujia wewe. Wana wako wanakuja toka mbali na binti zako wanabebwa mikononi. Ndipo utatazama na kutiwa nuru, moyo wako utasimama na kusisimka na kujaa furaha. Mali zilizo baharini, mahali pasiri, zilizofichwa zitaletwa kwako. Utajiri wa mataifa utakujilia, makundi ya ngamia yatajaa katika nchi yako, ngamia vijana wa Midiani na wa Efa, nao wote watokao Sheba watakuja wakichukua dhahabu na uvumba na kutangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume Wa Nebayothi watakutumikia, watakubalika kama sadaka juu ya madhabahu yangu, nami nitalipamba hekalu langu tukufu. Ni nani hawa warukao kama mawingu, kama hua kuelekea kwenye viota vyao? Hakika visiwa vinanitazama, makerubi na Tarshishi hizo zitatangulia. Tarshishi ndizo zitakazotangulia, merikebu za Tarshishi ndizo zitakazotangulia, zikiwaletea wana wenu kutoka mbali, wakiwa na fedha na dhahabu zao, kwa heshima ya Bwana Mungu wenu, yeye aliye mtakatifu wa Israeli, kwa maana amekujalia utukufu. Mstari wa 10, wageni watazijenga upya kuta zako, na wafalme wao watawatumikia. Ingawa katika hasira nilikupiga, lakini katika upendeleo wangu nitakuonyesha huruma. Mstari wa 11, malango yako, hebu sema malango yako, malango yangu, malango yangu yatakuwa wazi siku zote.
Malango yako, malango yangu, malango yangu kwa wazi siku zote.
Hebu mshangilie Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kamwe hayatafungwa mchana wala nini jamani?
Wala usiku.
Okay, kwa nini yasifungwe? Kwa nini hayatafungwa? Ili ya kwamba watu wapate kukuletea utajiri na wafalme wao wakiongoza maandamano ya ushindi. Hebu mshangilie Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Hii ndio sababu tunasema ya kwamba vita vyetu sisi ni malango. Leo yatakwenda kuvunjika, yatakwenda kufunguka, na mimi nakwambia hayatakaa yakafungwe kamwe katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo hayatakaa yafungwe siku zote, ili mataifa yaletee utajiri.
Amen. Yes.
Maana ili uweze kuchukua hazina zako za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri, exactly kama Isaiah 45:1-4. Hatuwezi kuzipata hizo hazina hivi hivi, lazima tuamuru malango. Na ninakwambia watu wengi hawajui tu, tukiamuru malango, malaika ndio wanaokwenda kupigana kufungua. Hebu sema malaika ndio wanaokwenda kupigana kufungua.
Malaika ndio wanapigana kufungua.
Yu Bwana,
Yu
yu Bwana,
Bwana asifiwe. Amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana. Aweza,
anaweza,
aweza,
asifiwe,
amefufuka kifo, aweza, na kila ulimi ukiri
ya kwamba Yesu anaweza,
akomboa,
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 asifiwe, amefufuka kifoni,
akomboa,
na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu akomboa, ni mshindi,
Ni mshindi, mshindi,
asifiwe, amefufuka kifoni,
mshindi,
na kila
ulimi
ukiri ya kwamba Yesu
ndiye mshindi.
Unajua huu wimbo kama watu wangewimba pasipo kuwaza saizi nyumbani hivi uji utakuwa umeiva kweli? Saizi yaani malaika walikuwa wanaimba pamoja na sisi, lakini tukawa tuna lose tune, Tunapoteza.
Amen.
Nataka nikuhakikishie, hebu imba kutoka kwenye sakafu ya moyo wako, ili uimbe pamoja na malaika, uone wakiimba pamoja na wewe kwa mabawa yao. Akisema ni mshindi, unatafakari juu ya ushindi wa Yesu. Alafu ule ushindi ameweka ndani yangu na ndani yako. Ushindi juu ya nini? Juu ya magonjwa. Ushindi juu ya nini? Juu ya uchawi pale kazini kwako. Ushindi juu ya nini? Juu ya uganga na ulozi wa pale kule kwenye ukoo wa kizazi chenu. Ushindi juu ya nini? Ushindi juu ya Halo.
Ni mshindi,
Ni mshindi.
ni mshindi,
Asifiwe.
amefufuka kifoni,
Kifo ni mshindi. Na kila
ulimi ukiri
ukiri ya kwamba
Yesu
ni mshindi. Anaponya, anaponya,
asifiwe, amefufuka kifo, anaponya
amefufuka kifo, na kila ulimi
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu anaponya.
ya kwamba Yesu anaponya. Hebu sema Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, ninakuja mbele zako.
Kwa sauti, Bwana Yesu Kristo, ninakuja mbele zako. Roho Mtakatifu, ninakuja mbele zako.
Roho Mtakatifu, ninakuja mbele zako.
Kwenye kitabu cha Zekaria
Kwenye kitabu cha Zekaria ule mlango wa 3
ule mlango wa 3 na mistari ya kwanza mpaka wa 10,
na mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inaeleza waziwazi namna ambavyo malango ya kuzimu, mageti yanayowakilishwa na shetani
Biblia inaeleza waziwazi namna ambavyo malango ya kuzimu, mageti yanayowakilishwa na shetani yalisimama mkono wa kuume
yalisimama mkono wa kuume wa kuhani Joshua ili kushindana naye, ili kumshtaki
wa kuhani Joshua ili kushindana naye, ili kumshitaki asiweze kupokea hazina zake za gizani,
asiweze kupokea hazina zake za gizani,
mali za mahali pasiri,
mali za mahali pa siri, asiweze kuletewa utajiri.
asiweze kuletewa utajiri. Na kilichokuwa kimesababisha
Na kilichokuwa kimesababisha asiletewe utajiri ni mavazi machafu aliyokuwa amevaa.
asiletewe utajiri ni mavazi machafu aliyokuwa amevaa. Ninakuja mbele zako, naungama na kutubu kila kinachowakilisha vazi chafu
Ninakuja mbele zako, naungama na kutubu kila kinachowakilisha vazi chafu kwenye maisha yangu, ninaungama, ninatubu, ninavua
kwenye maisha yangu. Ninaungama, ninatubu, ninavua kila vazi chafu,
kila vazi chafu, iwe nimevikwa, iwe nimejivika, nalivua kwa damu ya Yesu Kristo, nalivua kwa damu ya Yesu Kristo.
iwe nimevikwa, iwe nimejivika, nalivua kwa damu ya Yesu Kristo, nalivua kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu vua hilo vazi kwa jina la Yesu Kristo.
Nalivua vazi chafu, kila vazi chafu nalivua,
Navua kila vazi chafu kwa damu ya Yesu Kristo
Vua kwa damu ya Yesu, vua kila vazi chafu, nalivua, nalivua kwa damu ya Yesu, navua, nalivua kila vazi chafu valishwa saa hii, vua kwa damu ya Yesu, nalivua, navua kila vazi chafu, kila vazi chafu lililovalishwa
kwa damu ya Yesu Kristo, nalivua kila vazi chafu nalivua kwa damu ya Yesu, nalivua, nalivua kila vazi chafu lililovalishwa saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nalivua, navua, nayavua kila mavazi chafu iliyovalishwa saa hii katika jina la Yesu, ninavua
katika jina la Yesu Kristo. Ninavua kila vazi lililovikwa
kila vazi
lililovikwa
kwenye anga la mahali panaponihusu,
kwenye anga mahali panaponihusu,
kwenye ardhi ya mahali panaponihusu,
kwenye ardhi ya mahali panaponihusu, kwenye mimea, kwa wanadamu, kwa wanyama, kwa wadudu
kwenye mimea, kwa wanadamu, kwa wanyama, kwa wadudu, na kwenye vitu vyenye uhai
na kwenye vitu vyenye uhai vinavyonihusu na visivyo na uhai vinavyonihusu, vinavyokwenda na visivyokwenda, kila vazi chafu lililofunika eneo hilo, mahali hapo, kwenye hicho kitu, naliondoa kwa damu ya Yesu, naliondoa kwa damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu
vinavyonihusu na visivyo na uhai vinavyonihusu, vinavyokwenda na visivyokwenda. Kila vazi chafu lililofunika eneo hilo, mahali hapo, kwenye hicho kitu, naliondoa kwa damu ya Yesu Kristo, naliondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye Imenivaa na mimi. Naivua katika jina la Yesu Kristo. Hilo vazi lililoko mfano wa jini, mfano wa pepo, mfano wa shetani, vazi ambalo liko mfano wa mzimu, mfano wa roho za wafu, mfano wa msukule, mfano wa roho ya Freemason, roho ya kuabudu sanamu, mfano wa roho ya kuabudu shetani, vazi ambalo liko mfano wa wachawi, mfano wa waganga, walozi, washirikina, wanga, waaguzi, wanajimu, vazi ambalo liko mfano wa wafalme au wenye mamlaka ama wakuu wa giza hili ama majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hilo vazi nalivua sasa, nalivua sasa, nalivua sasa, nalivua sasa, nalivua sasa, nalivua sasa, nalivua sasa. Vua, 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 vua hilo vazi. Hilo ni magonjwa, vua hilo vazi, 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 vua hilo vazi. Vua kila mahali kwenye mwili wako, vua, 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 vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua, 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 vua hilo vazi, vazi la madeni, magonjwa, kutofanikiwa, vua hilo vazi kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa natumia damu ya Yesu Kristo nikiamuru malaika wangu wa kulivusha kwenye hilo lango, kwenye hilo geti, kwenye hayo malango, kwenye hayo mageti, malaika kama yule wa Petro aliyevunja mageti na akamtoa Petro kwenye kifungo, kwenye gereza, kila gereza lililofungwa, ita malaika wangu sasa, ashuke sasa, ashuke sasa, ashuke sasa, ashuke sasa, avunje malango yote ya kuzimu yanayonishikilia, mageti yote ya kuzimu yaliyonishikilia yavunjike sasa, yavunjike sasa. Amuru malaika avunje, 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 amuru. Wewe unashangaa wewe. Amuru malaika avunje, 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 amuru malaika avunje. Vunja, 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 vunja. Vunja hayo malango, vunja hayo mageti, vunja hayo malango, vunja hayo mageti. Navunja kwa damu ya Yesu Kristo, navunja kwa damu ya Yesu Kristo, navunja kwa damu ya Yesu Kristo, navunja kwa damu ya Yesu Kristo. Lango hili, lango la utasa, lango la umaskini, lango la madeni, lango la kutofanikiwa, nalibomoa, nalivunja, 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 vunjika katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Nabomoa malango yote, nafungua malango yote,